Yes, mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV, hii ni Mbavu TV pamoja na B Vision TV. Nami ni JR Brand nyuma ya kamera. Eh bana, wanakuambia yupo Kevi na kuna mtu mbadi sana wanamuita Brother Monster. Eh bana, ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Na hapa tupo kwenye mechi ambayo inachezeka na timu ya D1 Umoja pamoja na AB3 Abeille. Eh bana, hapa tunapiga mastori na mashabiki wa timu ya D1 Umoja. Eh bana, mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje dadangu?
Fresh.
Wewe ni shabiki?
Sugu.
Blood blood au si?
Yaani ukikata hapa inatoka rangi ya kijani na njano.
Eh bana. Kijani njano. Yanga diwani.
D1.
Diwani au sio?
Watoto wa D1.
Unaitwa nani vile?
Mi dada sana.
Dada sana. Eh bwana, wanamuita dada sana. Nafikiri unafahamu. Dada, mambo vipi?
Shwari.
Inakuwaje?
Salama tu.
Unyama.
Yeah.
D1 Blood au sio?
Yes.
Au ni AB3 Abeille?
Hapana, sifanani.
Eh bwana, kuna matokeo gani hapa? Ningetamani nijue.
Hamna, mimi sijui bana.
Au jui? Upo kwenye, lakini nimesikia kwamba mpo 2-1. Sijui kama nani aliyepiga sasa, unifahamishe.
Habetra.
AB3.
Yeah.
Unajisikiaje AB3 ikikupiga hiyo goli?
Amna, kawaida tu, mimi sina noma, maana mimi ni mzalendo hadi ya kwanza. Mimi sio mshabiki, mimi ni mzalendo, naipenda timu yangu.
Lakini nilivyokuangalia ulivyokuja, ulikuja kwa boda alafu ulikuwa na shine alafu vibe nyingi alafu
Hiyo ni lazima nitarudi kwa boda. Mimi siwezi nikarudi kwa mguu, hamna.
au sio? Ewe ne, matokeo yamekaaje hapa?
Mimi sielewi.
Ha?
Nimefika.
Ndio umefika. Lakini nimesikia kwamba kuna 2-1 alafu sielewi nani aliyegonga hiyo 2-1.
Sielewi kama tushapiga 2-1. Mimi najua tu tulipiga 1-1, kwa hiyo sielewi kama washaongeza nyingine.
Mpaka sasa hujajua matokeo. Lakini kikuangalia kinyuso chako kama vile umekikunja aina fulani hivi hapo. Au ndo miasira?
Kawaida.
Kawaida au sio? Ah, dada mambo vipi?
Poa sana tu.
Unyama. Unaitwa nani vile?
Love and dada wa kaka zake.
Eh bana, wanakuambia tunapiga mastori na wadada ambao wanajielewa alafu wana brand zao. Weka pembeni kachonjo. Labda tungelitamani kujua wewe Blood Betwa ama vipi ni Deo moja?
We mkaka, unaonaje kwanza mimi nafananaje kwa muonekano wangu? Mimi ndiye umoja bwana.
Nikikuangalia umefanana kama na timu ya Museka kule wanasema kule maporini. Au nimekosea?
Amna. Umenikosea sana, umenitukana sana tu.
Nimekutukana. Basi sorry, wewe unatokea wapi?
Mimi ni mtu wa dai.
Deo moja.
Yeah.
Lakini Deo moja tumesikia kwamba kuna 2-1. Sijui nani aliyeweka hiyo 2-1. Deo moja ama hadithi za watu?
Hizo ni hadithi za watu. Bado tumedroni huko.
Bado mmedroni.
Tumedroni. Hawajatugomboa, ni moja moja.
Lakini ulivyoangalia mchezo upo namna gani? Mnaweza mkafunga ama vipi? Au mnaweza mkafunga?
Tunaweza tukafunga maana sasa hivi mchezo wetu uko vizuri.
Uko vizuri.
Yeah.
Lakini nikiangalia goalkeeper wenu ana miguu kama vikuku vikuku, kama hawezi kudaka ule mpira. Sijui unakaaje.
Akivaa anapendeza kwanza.
Au sio?
Na hawezi akawa na miguu kama ya matege matege. Huwa avaagi chinga, akivaa anapendeza.
Wanasema au sio?
Yeah.
Unamwemelea.
Ya kawaida yetu hadi ufunguo upo akitoka hapo. Mwambie ufunguo anikute geto.
Alafu na mimi vipi?
Ah, we hamna.
Na mimi mwenyewe shabiki wa Deo moja, au unanipatia funguo au sio dada?
Hamna, haiwezekani, wewe sio issue zako.
Sio issue zangu au sio? Lakini tukitathmini mpira ambayo uliuona, unaona kwamba mnaweza mkawa mkafunga ama vipi?
Hizo ni issue za kumwachia Mwenyezi Mungu, maana kila mtu amekuja amejiandaa kivyake.
Lakini pia tukiangalia mchezo wenu katika hii ligi, hapo nyuma mlifunga, lakini mpaka sasa matokeo ni kwamba mmepigwa 2-1. Labda mnafikiria mnaweza mkafika finali?
Yeah, ni lazima. Maana nahisi kama tuna pointi 6 hivi.
Pointi 6. Kwa hiyo unategemea kufika finali?
Lazima.
Labda tukizingatia upande wenu wa mashabiki au tukisema watani wa jadi Bilombe ilipigwa 2, sijui ile swala lilikaaje kwenu?
Nilifurahi jana, ijapokuwa sijajua na mimi matokeo yangu, nilimfurahia mwenzangu na wakati mimi sijajua matokeo yangu.
Lakini tukiangalia katika yale matokeo ya Bilombe na ukizingatia sasa hivi mmepigwa 2-1, ushabiki wenu utakaaje hapo kati ya nyinyi na Bilombe?
Yaani mimi hata wakiniweka 4G, mshabiki damu damu.
Blood.
Yeah. Yaani hata wakiniongeza wakaniongeza wakaniongeza wakaniongeza, nipo pale pale.
Kuna maneno ambayo huwaga nasikia, sijui mnasemaje logo yenu ile pale ya kusema sijui DN daima mbele sijui nyuma mwiko.
Nyuma mwiko. Daima mbele nyuma mwiko.
Lakini tungetamani tujue kama wewe ni shabiki blood kabisa, tuambie wachezaji wawili wa DN.
Fabien and Abubakari.
Ndio ambao unawapendaga wakicheza.
Na wakubali sana, akiwemo na Mursoni Getre, Galas, ni wengi tunawapenda.
Galasi. Yeah.
Akiwemo hadi golikipa wangu Venas.
Anaitwa nani?
Venas.
Then
Sasa hivi na siku hizi namkubali sana Lebon.
Lebo.
Akivaa anapendeza.
Anasimama kwenye namba gani?
Mechi iliyoisha hapo alivaa namba 7. Sijui leo amevaa 10, maana sijaangalia.
Eh bana, tungelitamani kujua timu gani ambayo mkikutana nayo D kama D waga inaogopa sana alafu inahisi kitu kingine. Ah, kuna mbabe huko.
Huko sisi waga tuogopi timu yoyote.
Amogope.
Yote tunalalisha.
Iwe kama nyinyi au sio?
Yeah.
Mnajikubali.
Dema mbele nyuma mwiko.
Lakini tukiangalia kama vile mnaogopa ogopa hivi, nyuso vimekaa kaa, sio?
Sisi never never, hapo unakosea, unatutusi bwana, si waga tuogopi.
Nakosea.
Yeah.
Taja mashabiki watano wa D Umoja ambao unawafahamu wewe kama wewe.
Nawafahamu.
Yes.
Yupo Love, yupo Dada Sana, yupo Mila Divya, yupo Nora, yupo Mobon.
Ewa ni. Ewa ni.
Yaani ni wengi jamani.
I say wanakuambia ni.
Akiwemo dadi wangu Marose Mtepo. Yeah.
Ewa ni. Kuna Monster ndo nani huyo?
Akiwemo na Monster. Yeah. Wewe, ange.
Tungelitamani tujue Monster ndo nani, maana hayupo kwenye zile listi za watu wa D.
Amna bana.
Huyo ni nani?
Mimi nimekwambia akiwemo na Monster.
Eh bana, mbona hujanitaja au nijui?
Kwanza unafanania Bilombe?
Mimi mbona kama D blood blood au si?
Yeah. Never.
Never kabisa.
Yeah, ufanani kabisa.
Lakini tukiangalia timu ya Bilombe ilitoka kupigwa mbili sasa.
Ah, watulie tu, wakaa kwa kutulia na hizo goli zao mbili, sisi hatuna papara, sisi ndio deo moja. Yeah.
Eh bana, neno la kizushi kwako, unafahamu Mbavu TV?
Hamna, mimi sifahamu.
Haufahamu? Unaujua na TV gani hapo?
Hamna, mimi sifahamu.
Una simu janja? Unayo?
Yeah.
Eh bana, labda nikwambie kitu kimoja, wauni wanafanya kusubscribe channel ya Mbavu TV pamoja na B Vision TV. Sijui kama unaelewa.
Siwaze.
Yeah?
Ni wewe kutuma link yako tu.
Kutuma link au si?
Yeah.
Hata nikituma link ya namba zangu si unachukua? Eh bana, unajua hii hapa ni TV gani? Labda tungetamani ujue vibe ya TV yetu. Unacheka dada, au ndo raha za TV yetu hizi?
Nafurahi
Unafurahi. Labda unajua hii TV Mbavu TV ushawahi kusikia?
sana sana.
Ushawahi kusikia? Labda umeshafanya kitu gani kwenye hatua ya Mbavu TV? Hujafanya chochote.
Sijafanya chochote.
Eh bana, wauni wote wanafanya kusubscribe channel ya Mbavu TV ili wao kwanza kuenjoy video zetu. Unasemaje?
Unyama mnapendeza.
Unyama. Eh bana, nitegemee leo kwenye link ya Mbavu TV labda nitaona dada sana amecomment, au sio? Neno moja kwa mashabiki wa AB3.
Kawaida, usijali. Ah, wakafia mbele.
Wakafie mbele.
Na wasishika mazoea.
Wasiishi kwa mazoea.
Ongea. Ongea.
Labda neno moja kwa mashabiki wa AB3 mpaka sasa.
Wakafie mbele huko.
Wakafie mbele.
Yeah.
Ndio kauli yako.
Lolote liwakute.
Eh bana, unafahamu Mbavu TV pamoja na B Vision TV?
Amna. Ndo mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza. Fanya kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu dadangu.
Asante.
Eh bana, mimi hapa mbele ya Jicho la Simba yupo JR Brand na nyuma kamera akiwepo Kevin, na kuna mtu mbadi sana ambaye anaitwa Brother Monster. Ni mtu ambaye anafanya vizuri hapa kwetu camp, na wanakuambia Mbavu TV ni TV ambayo ina vijana wazuri ambao wanafanya vizuri hapa kwetu camp. Fanya kusubscribe, like na comment ili wa kwanza kupata video zetu. Nami JR Brand sina la ziada, nakwambia bye bye.